Bazu.
Yes sir, tuko ndani yake. Habari gani? Tuko sawa. Sisi ni wale watu wa Manchester, tulishinda, tuko FA, tunaendelea na tutaendelea kushinda. Karibuni.
We we hata kama ni intro Bazu.
We just decided to take us to drama festival.
We
Yeah man,
manze.
Just like that.
mabibi na mabwana, mbele yenu ni Manchester United.
Tayari kuwakariria
Vile tulivyo qualify.
Yeah, kwenye mchuano wa FA. Karibuni. Judges, adjudicators, in front of you
is Manchester United.
is Manchester United.
Ready
Ready to present.
Ready? Kwanza kama ile dance. Ready? Go.
to show how we qualify for the FA Cup.
Sami, nikuulize Shix, umewahi kwenda drama festival kitu kakufanyikia yenye hujai sahau ama hujai attend drama?
Mi nimewahi.
Nimeienda but sidhani kuna kitu ilinifanyikia.
Ay, it's a very bad story.
Mi niko sawa, sija experience kitu mbaya.
Wala Bazu.
Mi nimewahi.
Please tell us before tuanze.
I used to be very active in the drama. My school was mixed.
Okay.
So on the trip back to the after the drama festivals, on the trip back nishakula mkate wangu, nishakula soda wangu, na mwalimu amekula pesa.
Yes.
On the trip back, the lady who would later on be my girlfriend was seated there.
Yes.
Alikuwa anaumwa na kichwa.
Okay.
Okay?
Yeah.
E. Okay, so nikamwambia, because it's a rough road Kiangoa,
Yeah, Rashford.
Wow.
why don't you lala sapa? Sasa there was a lady who we called for 11. Akaturn tu hivi akaona nikimweka kichwa hivi.
My.
Ah.
Ile ripoti ilifika shuleni,
Ilikuwa tofauti na yenye ilikuwa kwa basi.
nilikuwa tofauti na basi. So nikamwambia mwalimu, "No, no, no, teacher, her head was aching."
Eh.
Ile kitu aliniambia, I don't even know if you can say on, is this daytime television or social media is free.
We?
Alisema, "Was it her head or yours?"
Ah!
Akasema sijui tulikuwa tuna kiss nini.
Oh my God.
Nilichapwa
Oh my God. Which
na
Umekuwa tu Msamaria mwema.
year was this?
hey, this was 2000 angoa. Nilichapwa bwana.
Umekuwa
Oh my God.
Eh?
Msamaria mwema.
And me, I was just being a good Samaritan.
Akia nani.
And because of what they did to me hitherto, because of where with which.
Ah.
Eh?
Either way.
Ai, niliambia udem, we have suffered. Itabidi tufanye hii kitu. Well, si
Rosas.
Akia nani.
hiyo kitu, but yani tukue pamoja.
But either way.
Tukue pamoja sasa. Manake hapo, sorry to divert in the midweek madness, but it's madness.
It's okay. Yes.
It was madness really.
There was a rule there called rule number 13, just 3 points shy of what Chelsea is, number 10.
Yes.
But that's beside the point. So there was a rule number 13 yenye ilikuwa nasema kwamba non and academic relationships. So nilisimama kwa baraza nikachallenge hao watu, nikasema nikiongea juu ya ball, Eric Cantona, nikiongea juu ya movie, it's not academic.
Na tuko baraza. Yes.
So this law is ambiguous and it should be scraped off kwa school baraza. Na walisema kwa school baraza you cannot be victimized, just speak, ventilate, ongea tu. We shall not, we'll take the message, not the person. Hey, walinitake. Anyway, hiyo ndio ilinifanyikia. Yes.
Well, what about you, Shatta? Nini kufanyikia? Maze Bazu pole man.
Man,
Mimi nilibaniwagwa tu.
Kubaniwa
Like singewahi toka shule.
ulifanya nini ndo ubaniwe?
Mimi I was a captive in school. Nikiingia kwa gate ya shule hivi, the only time I would leave the school legally ni zikifungwa.
Unasema legally.
ama midterm?
Hata hiyo midterm sikuwa naenda.
Ulikuwa na live out cheat.
Ai,
Hiyo sikuwa napewa hiyo leave out whatever.
tuambie kwa nini?
Nilikuwa nangoja tu shule zifungwe because the teachers thought nilikuwa nauza bangi,
Who that?
Ah.
nanuka bangi, sivai uniform.
Wa?
So they used to think I used to appear like a criminal. Nilikuwa na shida ya macho. Okay, bado niko na shida ya macho sababu nikiangalia mfuko sioni pesa.
Nice one.
Lakini nilikuwa na shida ya macho, zilikuwa red sana. Na nikitoka nje, nikitoka kwa light, nasikia zinakata huko sana, za kublink blink hivi every time. Sasa hao wakainterpret ni weed. Ni weed navutaga na kwanza nikimingle na watu wote kana wakae far away from me.
Guy.
Juu walikuwa wanasemanga huyu ndiye PAD. Na macho nao ni gonjwa.
Guy.
Na hata ukienda home unajua sio lazima mzazi ingekuwa rahisi ya kuunderstand ati huyu mtu ili mgonjwa tumpeleke hosi apewe specs. Nje kwa unaringa. Mbona ndugu zako wavaagi?
Oh my God.
Mbona wewe uvae?
Wow.
Sasa nilikuwa nataka mimi ni PAD.
Apenye.
Wow, Akwambia walimu walikuwa wamenivictimize.
Pedi wa magenge.
Sasa mimi singewahi enda art drama unless ile tu chuo yetu, unaona?
Yeah.
Sasa siku moja nikajikrekisha nikasema hii nao ilikuwa zile za kwenda ku set books. Unazijua zile watu wanakaa kwa set books, mnachukuliwa mnapelekwa chuo moja big.
Zile shule moja eh.
Unaona? Nimekaa hiyo siku nimejiprepare, mpaka niko na kolombo yangu. Unaona eh? Niko na shati nimeomba form 1 shati poa tukaringe huko, unaona? Imefika masaa ya kuenda, list inasomwa. Huyo mwalimu imenifikia akaniambia songa kando.
Guy.
Akachukua, akaniambia dereva waishie watoe basi, kwanza basi hata sio yetu tumeomba. Akaniambia dereva twende. Na haja ni address na ameniacha.
Amukuonwa ni Moi.
Na ameniacha hapo, haja ni address ameniacha chini.
Akia nani?
Ambia dereva twende.
Eh?
Nakwambia I don't know what got to me, but nilipata mimi na mwalimu tuko nje ya hiyo basi. Nikamwambia kama wanaenda wacha waende, mimi na wewe tunabaki. Na hatuongei vizuri.
Guy.
Tumekamatiana. Tumekamatiana chini. Nimwambia kama wanaenda, wewe wacha waende. Mimi na wewe tunabaki hapa shule. Na unajua tubaki tukipiga story. Wacha tubaki.
We?
Tumeletana juu na yeye, wasudia wameshuka sasa, wamekuja wametutoanisha.
Ni ile ya SA.
Nikachukua mawe.
Yeah, man. Occupy till I come.
Nikachukua mawe nikasimama mbele hiyo basi.
The father said in the Bible, occupy.
Nikawaambia mtalipa hii basi. Unaona kitu mnaniacha? Hii basi mtanunulia vioo zingine. Endeni. Sina shida, just go. Na nimeshikilia mawe na niko nyuma ya basi. Endeni. Aki nikawa plan kuvunja hizo vioo zote. Wangebai hiyo shule basi zao vioo zingine zote.
Ladies and gentlemen, in honor.
Wakaniambia ingia. Ingia twende. Nikaingia, sina kiti, viti zimejaa. Nisimame. Nikatafuta tu girl pikini moja hapo nikamwambia acha nikubebe. Akakubali. Sasa girl pikini akanikalia. Huyu mwalimu kuangalia nyuma hivi. Nimebeba mtu.
We?
Unaona? Unaona kwa nini tulikuwa tunakuacha wewe? You know, for some reason they didn't come back with me. They left me huko. Huko tulikuwa tumeenda, Waliniacha.
Ah?
I don't know how it happened. Sijui nilichelewa wapi, nilikuwa nafanya nini, but nilistukia basi ya shule ilikuwa imerudi na siko ndani.
Guy.
Na sina do ya kurudi shule na siwezi tembea.
Where? Where?
Niko Voi. Niko huko Mtito Andei huko na shule iko Kibwezi.
Guy. Bro, ulidu?
Ai, story for another day.
We? Ah, yeah.
Unajua, I want to, in honor of the late great Otieno Kajwang'. Vijana musilale, lale
We?
Lale lale.
lale, vijana musi.
But hiyo kitu sijui, I don't know kitu iliniingia kichwa. Niliona sita kuvuruga. Niliwaambia, nilichukua tu mawe na nikamwambia endeni. Na nimeshika tu mawe na si vurugi, go.
Basi na hapa sasa si ndio aliona yenyewe wewe unavutanga ngwai.
Sasa wakarudi shule wakakuja kuniongelea kwa parade, do not stay near Maunda.
Uliwa prove right.
This one will get you addicted to drugs.
Maunda takuunda na mawe.
Yeah.
Sasa unasema nini? Na bro wangu aitwa John, alikuwa ni daktari saa hizo, I can talk about it. He's a stammerer. Unaona eh? So mostly hata kama ongei alikuwa anakaa anafanya kichwa hivi tu. Anakaa anafanya kichwa hivi. Unaona? Sasa sisi wawili tukabrandiwa sisi ndio mapedi. Unaona vile bangi inafanya huyo? Kichwa anafanya hivi kila time. Na mimi macho ni za red. Tulikuwa victimized hiyo shule.
Akia nani?
Pole. Speaking of bangi, Arsenal,
But
Excuse us. Excuse us.
Bangi ni ile FA wanatumia,
eh?
Exactly.
ile FA wanatumia kuban Mitrovic na waban Bruno Fernandes.
Eh? Bruno Miguel Borges Fernandes, please address him in his entirety.
Yes. Yes. Shix.
Yes, sir.
Your statement is fundamentally flawed. Fundamentally flawed.
Let us start na hiyo story ya nini ya Manchester United ku qualify
Yes.
Yes. Mbona unaongea na huzuni?
semis.
Siongee na nini?
Siko zinaudhi mna qualify aje na nikaongea mliangukia.
After wameharamia team. After wameharamia team. Yani imagine team inapigwa red card tatu, ikiwa imewapiga 1-0, alafu mnashinda na mnataka kucelebrate.
Imagine.
Celebrate what?
You see, we are celebrating football. We are heralding the hallmarks and the ingredients of good football.
Ukianza kuongea kizungu ya PLO unatuambia tunakuja na dictionary.
The rules, the rules,
Man.
Ni nini wewe? Ni nini wewe?
We are just here looking at each other. Ambao unafanya tukae tuko high school.
Ati wondering what are you saying? Ati Hillary.
Tena tunaangaliana hapa hivi na Shatta ni kama si ndio tumeambiwa tena si ndio tunavuta ngwai.
Anytime you're playing a match of football, there are set rules and regulations. When you go there, you know you can get a red card, you can get a yellow card. It's there. If you're a coach, you're supposed to lead by example. Now, pale ule Willian wakati si ni Bruno Miguel ndiye alikuwa anaenda kufunga.
Sancho.
Au Sancho alikuwa anaenda kufunga bao, akaweka mkono hivi ile game in hand ya Arsenal hivi.
Ndo ishike hivi, ishike.
Sasa ni nyinyi mko na game nani? Alikuwa anatoa mkono kwa nini?
Ishike. Si angeweka nyuma.
Kwa target.
Mbona hakuweka nyuma?
That is why it was headed. Na pia ball ikikugonga mkono ikiwa hapa, it's in his natural position.
No, ba asamani. Natural position ya ukwaju. Si watu wanawekanga si
Oh.
Ah.
wanawekanga
Ah.
mkono huku back manyu.
Sikia, Willis,
Basi yake boli ilimpata.
Eh?
sikia nikwambie kitu. You see what is a handball?
Hapana, normally when you no wait, when you're around in the box normally, si watu wanawekanga mkono back manus.
Yeah. Yes.
Mbona?
But that rule changed, eh? Ndio usishike handball.
Kama ni hivyo basi mtupatie ile ya Walker Peters.
Hiyo ni ya kitambo, si ndio?
Ai.
Look, right now there are things they consider. Okay? Are you making your body abnormally big?
Number one, unnecessary large, yes.
Si ndio?
Uh-huh.
His hand was here. Si ndio?
Yes.
Was this enlarging his body?
Yes.
This, with his hand here.
Yes, because it's also position.
Where is the hand's natural position?
Where was he? Where was he?
Si ndio?
Alikuwa wapi?
Again.
Kama ingekuwa huku kwa penalty spot area sawa. Huyu jamaa ako kwa line, meaning it is a clear obstruction to the goal with his hand.
You see, again, proximity to the other
Ai.
Proximity dong ni kanya.
player.
Oh, sorry. Proximity si
Hey, kumewaka.
Proximity to the ball.
proximity si ni hiyo hapo.
Yeye na ball. Did he have enough time to react? Si ndio?
Yes.
Unajua sahii huwezi, imagine huwezi ingia kwa
Si angejirusha.
Eh?
D sahii.
Salijirusha ndio ikapata mpira ikapata mkono.
Oh, sahii huwezi ingia kwa D uguzishe ball kwa mkono ati ikuwe handball.
Asa alikuja hivi.
Unaona lazima kuna distance ya alikuwa na time ya kureact. Unaelewa?
Alikuwa nayo. Sancho alikuwa wapi?
But in short what I'm saying is this. Si ndio basi mbona mkupewa ile ya Walker Peters?
Si kwa sababu alianguka. Ukianguka huwezi anguka hivi.
Unaona? Aya, number one. Again, mbona ile ya sisi Arsenal tukicheza na Bournemouth tulikuwa na call kama tano. Ule Billy aliweka mkono wapi? Hapa. Akapiga ball hivi, si ndio? Mkono. Wakaargue nini? Mkono iko kwa mwili. I just stretch you out, si ndio? Hawakutupea penalty. Why is the FA applying rules za ball selectively when zina favor? Haya.
Kuwa favor meaning what?
Sema Manchester United.
Sisi Man U.
Again, Bruno game ya Liverpool alisukuma linesman kabisa kwa mgongo. Rule inasema you cannot lay your hand on a referee, si ndio?
Hakumsukuma, alimtap. Alimtap kumwambia formation.
Oh, wewe mtetee tu. Rules inasema you cannot lay your hands on a referee.
Eh?
You cannot lay your hand on a referee.
On the main referee.
No, sikia, watu wanaitangwa referee. In fact, huyo match commissioner na fourth official ndo watumiangi jina referee, but they are referee. Unaona?
But the rules say so for example, okay?
Do not lay your hands on a referee. So Bruno placed his hands on that referee. They ignored. But I think it's because of the drubbing you are receiving. But they chose, well, let's not punish them more.
Ya kuna vitu you have to have also intelligence. You have to read the crowd and the mood.
So now Manchester was losing this game.
Huwezi kuwa mtu amechapa 7 alafu unataka kupeana ati kiangoa.
Alifaa kupewa red card. Unajua kitu nauma ni nini? Hii team, Fulham, walikuwa na what it takes kupiga Manchester.
Timu gani? Uh-huh.
But again, indiscipline is indiscipline. Kama rules ziliwalalia wakapigwa red tatu, si ndio?
Sino nasema Fulham had what it takes except discipline.
Now,
Discipline is a key. Discipline and consistency are key ingredients for success.
but huyo ref pia yeye alikuwa tu card
Alikuwa na kimenyano.
Again, let me say the same thing.
happy. Alikuwa card happy. Mazee unapiga mtu red tatu.
Hapana.
Unajua ushapiga.
Wewe unajua. Just like Zinedine Zidane. Okay, hiyo time alipiga ule jamaa headbutt.
Yes. Materazzi.
What we saw was a very this was out of his character. But he said the things that that cat alimwambia ndo ilifanya afanye hivyo.
But alipigwa red.
Yes, it's the same thing. Huyu jamaa si pia huyu Mitrovic hatujui kitu aliambia ref. Maybe anasema ndo kwa maana na mimi nini na demo wako fuda. Akawamera.
Yeah, but sasa hiyo hufai kuleta kwa ball.
And then ukae neighbors.
Ai.
Huyo ref alifaa kushow itakuwa constraint.
Ref
No, constraint is the player.
Alifaa kushow no, the ref also, because you know you have red carded Willian.
Kwani ref
If you are giving a penalty yenye ni mtu ameobstruct bao, it goes with a red card.
hiyo ilikuwa dakika ngapi?
Si ndio? Ya 72.
Ilikuwa dakika ngapi? Wako na how many minutes to
72.
Si ndio?
nyinyi mlifunga 97th.
Yes.
They still had minutes to calm down, pull their balls together and play the game.
That's it. So that's why I was saying, that's why I'm saying this, that's why I'm saying this as a referee. Umepeana red card kwa Willian, si ndio?
Yes.
Mitrovic is following you, amechemka. Football is an emotional game.
True.
Warn him there and there, I will card you if you continue talking, nitakupiga red card. Si ndio? If he continues, then you go ahead and proceed the card.
But he did continue.
You have already, first of all, carded Marco Silva.
You see the thing
Marco Silva amekula red card huko, si ndio?
that you are professing to be is a lip reader.
Yes.
Because these guys were talking, alimwambia huyu akampush hivi, akamwambia alafu sasa ndo akatoa ngike kwa ria. Unaona?
So alimwambia, cheki buda, mi naye niko kwa, yo nigga, I'm kind happy boy, don't be testing me. Akasema, go ahead, I'ma test you, man. That's why I be with your wife, boy. Akasema, well, all right then. Go be with her then. Bye.
You need escort? Marco Silva go follow you.
Shipping.
Take William on your way.
Awe.
I give up. Willis kwenye umetoka ndio sijui, lakini aka whatever you are accusing us of, hiyo ndio umepiga.
Ndio wewe umetumia.
Manze jo.
Yeah, man.
But hiyo ilikuwa game poa, ikaharibika na hizo makadi, but pia I think
Hiyo ndio umetumia, but yote sawa.
Because Fulham by the way walikuwa na press vibaya sana.
Fulham, that's
They were, if they would have continued that way, which again I find very weird with this Manchester United team. They are so feeble. Like their attacks are not strong. They're not playing with purpose. They are losing balls.
because
They are not finishing. They keep playing that ghost worker up front.
they basically don't
What
They're just
have balls.
is wrong with that?
theirs.
Ooh, Nani Ten Hag.
They basically don't have balls. They're just losing balls.
I love that. I love it.
They just losing balls.
It is very unfair for that.
Yeah, no balls, bro.
That was it's not, and that's why tuko how many points nyuma yenyu
19.
with our game in hand. So tuseme tumeshinda 16.
Yes. Ah, mnashinda nini na next game mnacheza na Newcastle, bro?
Ah, hii game man, bro. Unajua sasa hakuna kitu.
Do you know the next game you're playing is Newcastle? Msiongee hivyo.
Hey, shakes.
I'm just being honest though.
Imagine, I want you guys to know that Arsenal ikiwa na 54 points.
Na si mnacheza na Leeds nyinyi.
Arsenal ikiwa na 54 points. Manchester United ilikuwa na 49 points. 49.
No, alikuwa kwama hapo.
Arsenal ikiwa na 54. Arsenal ikiwa na 54 points, Manchester ilikuwa na 49 points. Sai Arsenal iko na 69 points, Manchester iko na 50 points.
Why? Why is that?
Because you went there and received a drubbing.
Not even that. It is the thing I'm telling you.
You went and got, yes.
It is consistency and discipline. You have to show up every game, like Arsenal says, and play it like a final.
That's true. Yes.
These guys, what else did that game show? Over reliance on Marcus Rashford and Casemiro, our guy.
And Casemiro. Bila Casemiro bana mambo imechemuka hapo kwa hiyo mid.
Lakini Sabitzer alifanya mambo.
Nika imeenda.
Alijaribu amkufungwa sana, but hakuwa analeta ball mbele.
Alijaribu.
You see, Casemiro is a ball carrying midfielder. That atachukua ball huko nyuma, awalete huko mbele mfunge ama mshindwe. Na mkishindwa yeye mwenyewe anafunga.
Nafunga.
Unaelewa? Without Casemiro you're struggling, guys. Agree to that. And unaona vile unasema Fulham ilikuwa inawabeba. Like every second ball walikuwa na win. They were winning every second ball. It's because they saw how you played against Liverpool. You repeated that against Southampton. So people picked that if we press these people hard, wanashindwa kubuild from behind if we press them, si ndio? Now you're playing Newcastle next. Hii Newcastle muliwa press huko final za Carabao, wako na hiyo uchungu, si ndio?
Ile tuliwa press ya Carabao.
I think hiyo game sijui kama iko St James Park. I am yet to find out kama hiyo game iko away
Let me Google.
Iko huko.
because mulicheza na nini Southampton huko kwenyu Old Trafford.
Nyingi nga EPL.
So now in Newcastle all they need to do is to press, and they are very good at pressing people.
Hawako home.
Unajua wameenda wameshinda game Nottingham. Nottingham ilikuwa ija lose game nyumbani kuanzia last year September, including Man City went there and got a draw.
Oe.
But Newcastle imeenda huko ikashinda.
Kwani hii siku tunacheza ni lini?
Mnacheza 2nd of April.
Really sioni hata hapa kwenye orodha zimeandika to be decided, to be
Yes, sir. The next match yenye
Inakwambia
decided.
inachezwa
TBD
Eh? Ni
after last
international break.
TBD.
week ni first.
Ni TBD, TBD. TBD. Because 1st April we can't afford to lose because it's my birthday.
Bruh, April babies, Hawaii.
Yeah.
Yeah, man, you ain't know what it is, man. We are here doing what we're supposed to do for the community.
Aki wasikuanzie birthday vibaya. They better win.
Man.
Ah, itakuwa nasty.
They better win.
Hiyo siku hata sioni hiyo game. Ni Saturday.
Iko Sunday.
Hautaweza kuiona anyway.
Iko Sunday.
Yeah, I'll be busy.
Yeah.
Iko second game yenyu.
Iko second
Iko second, so.
It will be on the second.
on Sunday.
Yetu ndio iko first.
Okay.
That said, that game, you need to win that game. Unajua kitu? Unaona hii Tottenham. Tottenham walifumble last weekend. They were winning the game 3-1. Wakaacha Southampton ikarudi ka draw 3-3. Unajua they had gone above you. Juu si walikuwa na 48 points. So ukishinda hiyo game walikuwa wameenda 51 points. Si ndio? They had gone to number 3. Wakashikwa draw, now they have 49 points. Okay? Oof. Look at the Newcastle you are playing. Newcastle iko na 47 points. Si ndio? Na goal difference I think ya 16. So mkicheza Newcastle mlose hiyo game, mnaenda number 5. Do you know that? Because Newcastle goes to 50, Tottenham goes to 51, 52. Mnaenda number 5.
You know, every time I normally come here very,
You can't lose that game. Hiyo game nayo acha nikwambie, hata kama Casemiro hayuko. Aki hao vijana wakuvunjana miguu kwa hiyo ground.
you know, I know I was going to say I normally come here very excited and then Shatta busts my bubble.
Win that game.
But today I refuse.
Refuse.
And I have supported you.
Ata manake no, it is no, it is nehi, it is no, it is na, it is z, it is apana, it is mm-mm.
I have said you can't lose that game.
But kitu Shata nakwambia ni hamta, but si Shata
Yo ni ya George.
But nimekwambia msi lose
Mm-mm.
kona nyinyi msi lose.
your game.
Huh?
Don't lose against Newcastle.
At least for once akona nyinyi, don't lose. Exactly. That's what I was trying to tell you.
If you lose against Newcastle, you go to number 5. Don't lose that game.
What let me tell you, my honest nini, away from being a Manchester United supporter, lover, and I will partying like that, is that I am very afraid because what needs to happen is you need to win all the games.
That's it. And the only things.
Because saizi any slip up, it means you never were there upon this.
Europa you there. Yeah, man. Next season.
Yeah, man. And unless something happens to your mental capacity, how my boys now work a little bit more seriousness in their play, in their second balls, in their follow throughs, in their attacking, in their finishing. What ule ghost waka hapo, man.
Na vile wanamsifu.
Every game, he's good at pressing, but every game you can clearly tell people are trying to give this guy an opportunity to score. He scores one goal, unadhani amefunga goal yenye imetubebea league, hadi anaanza kulia. Ati ametoka Burnley. Wewe unajua Burnley ni timu gani? Ndio maana na burn.
Hiyo kwani unajua next season inacheza ligi inarudi.
Burnley.
Kompany anashine nayo huko mbaya.
Kompany ya China alikung'utwa hapo sita na Haaland.
Hiyo nayo pia Guardiola ana adabu.
Eh? Hiyo aliambiwa bado not yet Uhuru.
Huwezi piga mwanafunzi wako hivyo. You can't do that.
Aliambia sit up on the place, man.
Si ndio?
Collect your things and leave. I'm not confident in the way Manchester United is playing. If I don't see a change in this Newcastle game, then I will cede my time of watching this. I have many series. There is another new one called Second Family that has just started. I want to follow. I've not finished Single Kiasi.
Yes.
I want to finish The Real Housewives of Guinea. Amber Ray and Vera Sidika doing the thing.
Yes.
There are things I can do with my time. Okay, I still, no, yes, nikisema na mota jam. But there are still activities that we partake in that I can also use that. 90 minutes is a long time.
Yes.
So, 92th, 93rd, and 94th. So there are things I can be doing with my time than sitting there to be disappointed. But they were people pull up their socks in this Newcastle game.
Yes.
Ah, mi nitakuwa nangoja results nachambua on nini? On
Hapa kwa show.
It is well.
hapa kwa show.
Bas.
It is well.
Maka at all they lost.
Unangojea tu highlights and, oh, they lost. Okay.
Oh wow.
Oh, they won. Ah, wonderful.
Okay, but they won. I might kind of rub it in people's faces. But ujue tuko na tunacheza Liverpool na tumemaliza. Tunacheza na Chelsea na Tottenham.
Na Tottenham.
Okay.
Na Newcastle.
Na Newcastle.
Why? Sisi tukihesabu game zetu ngumu tunahesabu Newcastle. Na nyinyi hamtaki kuhesabu.
Hata sisi. I mean, nani ni sisi?
Ah, huu sikia naomba washinde
Anyway, meanwhile, you people, you played against Crystal Palace, a managerless Crystal Palace.
Crystal Palace.
Nonetheless, they being you people, proved once again that your goals, just like Mandamano, can come from anywhere.
Yes. That's true.
Yeah.
Wow.
Any corner you turn, tick, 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 tick.
Sasko.
Where?
Kinaumana. You see?
It has beaten each other.
Yeah, man.
But what a game.
Unajua when Arsenal
What a game.
got knocked out of the Europa League, watu walikuwa wanaongea hii Arsenal.
Yes.
But if you listen to some pundits, walikuwa wanasema this is a blessing in disguise, which is true. Arsenal haina nguvu ya kupush two fronts. Tusidanganyane, tuko na watu noma sana, but tukianza kuweka akili yao kwa Europa, kwa ligi, wana lose focus. Unaona? Sasa hiyo Europa, na pia kitu kingine ilituonyesha ni ati Arsenal haina nguvu ya kurotate squad. Juu tulienda tukarotate squad against hiyo team, it became a very hard game. Si ndio? But also just to remind people, Man City in 2012, 2013 season, walitolewa kwa quarter final za Europa na hiyo Sporting Lisbon, and Man City proceeded to win the league. Hallelujah.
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 So what are you trying to
I don't know.
Yes, I'm just telling you history can repeat itself.
tell Mr. Willis here? Uh-huh. Ah.
That Sporting ilitoa Man City Europa na Man City wakashinda league.
Nyathini ojoga bana. This man is, what's wrong with this guy?
Sisi tumetolewa Europa na hiyo Sporting. But you see what we wanted to see, eh?
Sporting ilikuwa timu ya nani?
What we wanted to see, vijana wenyu wote wanachezaga kutoka Portugal. Unaona vile vijana walicheza hii game ya Crystal Palace.
Yes.
Everyone wanted to see how they would react, because once you lose, everyone wants to see a reaction. How will you react? Did this thing bring you down, or do you dust up yourself and come back to the team? And the way they went to Crystal Palace and showed them, yo, mmekuja hapa Emirates, mlifuta legend wa Arsenal Vieira. Okay. Pokeeni kichapo.
Pigwa, pigwa. Na kila mtu anafunga.
But by the Vieira angekuwa nini ya hiyo team ingekuwa ngumu kidogo.
Martinelli angetusumbua mbaya, angetusumbua mbaya sana, una get?
Yep.
Martinelli ndio alilose pena kwa hiyo game ya Sporting, si ndio? And you saw his mentality kwa hiyo game ya Crystal Palace. He was all over. Anafunga bao, analeta assist, una get? So it tells you these boys, hata vile unasikia wakisema now we have 10 finals to go. In every game they are approaching it as a final.
Hii ni ile game mlifungwa jamaa kaanza kufanya hivi.
Nani anafungaga anafanya hiyo? Sasa sikia. Hiyo hao watu wa Sporting pia ni washamba. Granit Xhaka akifunga, mtoi wake wameagree na dota wake that this is how I celebrate, na wewe una respond ukiwa home ama ukiwa kwa ground. So hiyo siku ya Lisbon mtoi alikuwa home. Si Granit akamfanyia hivi. Hao sio akafila na waita watoi. So pia vile walifunga wakaenda kurudia the same thing. Vile alifunga hii game, si alifunga hii game ya Crystal Palace, akafanya the same.
No, surely.
Alafu pia mtoi alikuwa hapo Emirates. Pia mtoi akarudi. So I think now they understood the thing. Unaelewa?
No, si kwa kuita watoto.
They got it.
Now they got the point. I'm sure whoever did that is feeling like a fool now. That Sporting guy.
No, he is a fool.
Yeah.
Yeah.
A big one.
Umesikia hiyo finality. Judge Shix Kapienga now presiding.
No, just saying because clearly.
You have been adjudged a fool.
But it's true though.
Yeah.
Imagine guys, Arsenal iko na goal difference ya 40 goals. Manchester United iko na goal difference ya 6.
Yeah. Yes, Pablo. Ati hatuna hiyo time. Okay, sawa. Haya, tunafaa kumove to the next thing.
Chelsea iko na goal difference ya 1. Ladies and gentlemen, Chelsea iko na goal difference ya 1.
Chelsea, unajua kuna jamaa anaitwa David Daudi, anajitanga Daudi the Great on Instagram.
1.
Anatufanyia hapo TX huko in the office. Leo alikuwa na test mic ya our sister station Inooro. And he was counting, testing 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anakuwa na huzuni kidogo, testing 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nikauliza ni nini ukifika tena kuna huzuni, anasema anakumbuka yani Chelsea ni namba
Iko namba 10.
Namba 10.
10.
That reminds me, niliwafanyia video kwa TikTok wamenitukana.
Yes.
Nilishika hivi simu nikawauliza kama hivi ndo wanaona Premier League table.
Guy.
Hivi. This is how you I'm joking shingo.
Hi.
Okay, guys, mko na mbaya
Wow.
Now they want to kill me.
mbaya.
Wazee wana hapenji.
They want to kill me.
Oh my God.
Hey, Chelsea fans, you're very emotional by the way. Punguzeni hasira.
No, I think pia hawa understand vile. Unajua Chelsea kutoka kitambo imekuwa ikireign, no? Chelsea, ukisikia jina Chelsea unajua Man U, Chelsea, ilikuwa sasa true, but now as in kitambo, nowadays it's not as big as that's yeah, no, unasikia Chelsea uko okay sawa.
Lakini bado wako kwa Champions League. As Abramovich days.
Team za kuongea sasa ni Arsenal, you know Arsenal, and then again Arsenal.
Arsenal again, Arsenal.
Yeah, as in kuna
Yes, yes. Arsenal, you know. So, you know, as I was telling you about Arsenal, excuse is all Arsenal.
If there are 5 teams there, us and all.
Exactly.
Yes.
Wow. Wow, Willis. So anyway, game ya Chelsea, man.
Imagine, nasikia, unaona, hiyo Arsenal, nasikia huko London hakuna jazi.
Uh-huh. Uh-huh.
Zimeisha.
Anywhere, hakuna duka inauza jezi ya Arsenal saa hii. Zimeisha.
Zimeenda zote.
Watu wako ready kushinda hiyo ligi. I'm telling you, tukishinda hiyo ligi.
Man. Yangu tu iko on standby.
Mimi naambia tukishinda hiyo ligi wadau.
That's the last game is on May what?
Mimi kwanza ningependa kuambia kampuni msinilipe Mei.
Let me check. Let me check for you.
Mshikilie mshahara yangu, mshikilie mshahara yangu ya Mei. Kwa sababu naweza fanya nayo vitu. Mungoje nimalize kucelebrate Arsenal.
Ni May lini?
May 28th.
Wacha niwaangalie.
May?
May 28th.
Oh, it's on the 28th. Oh yes, by the
May
Yes, ndio ligi
way,
28th.
inaisha May 28th.
28th.
My friend, so hiyo hapo ya mshahara yangu iholdiwe. No problem. Mnipatie after nimaliza kucelebrate.
So after May comes what? May, June.
Naweza fanya kitu nibaki nikilipa madeni mwaka ingine mzima.
So if Arsenal wins, I want to officially declare here, and this is here.
When?
What do you want to say?
Not if.
If Omera, there are 10 games.
When. So, basi kama kizungu ni ngumu ongea Kiswahili.
Basi.
Is you when?
Wakati mwafaka yenye Arsenal itashinda.
Yes. Yeah. Move fire. Now we are good. Yes.
Wakati itathubutu kushinda.
Utajitukana.
When Arsenal does not win.
Wins. Get out of here.
Okay, if Arsenal wins,
You will not proceed. When Arsenal wins. Who are you to prophesy doom on us? We have refused.
I have credentials. I have a tried and tested prophet on this platform.
When? When?
Yeah.
When?
More than that young cat. Aya. If and when Arsenal wins, happy?
Yes.
Compromise. If and when Arsenal wins on that May 28th, I want to hereby inform my employer that I'll be proceeding on leave. I can't take it. I can't do another show. I want to even inform Dana Seda and the entire crew here.
Yes.
I can't do a show and say with my mouth at the champions.
Yes. Congratulations, champions.
Ai. Ai, itakuwa ngumu. Yani, oh.
Itakuwa ni hard.
Ai, hii ati ni watch ceremony ati sasa ati hey, kwanza first of all, thank you so much America for poaching and taking Peter Drury. Because ile vitu nasikianga anasema amerudi.
But actually he's back. He's back at the Premier League.
Amerudi.
Yes.
But he does Premier League for whatever NBC.
Yes. But I've heard him.
So he doesn't do for English.
Yo, I've heard Premier League, yes.
Yeah, UK, Sky.
He is back, I think this month. Yes, I think this month he's back. Just go find out. I think he's back. They will give him that game.
Eh. Ay, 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 ay.
They will give him that game, I'm telling you. Na mimi naomba Mungu tu, yani kitu ingefanyika tucheze na nyinyi game ya mwisho. Sijui kwa nini waliharakisha. Tucheze na nyinyi game ya mwisho mtupatie guard of honor.
Ah.
Because I'm sure tukipiga Man City 26th April tutakuwa declared winners.
Oi.
Tupewe tu guard of honor na Manchester United. Hiyo tu ndio tunataka.
Oh, you see, it is still here. He's heading to America to replace Arlo White.
Hiyo ni ya kitambo.
Oh.
He's heading. He's back.
Haya, acha tuone. Back, Peter Drury back to UK. Haya, sawa, tuendelee basi.
Yeah.
Tutaona.
So in short, Shix, sisi kutolewa Europa is not a bad thing.
Yes. It's not a bad thing.
It's a blessing in disguise.
Si tuko sawa na yenyewe.
Wacha tu concentrate na league, si ndio? Next game we are playing Leeds.
And we said it from the word go.
Yes, si ndio?
We said it from the word go.
Yes.
That.
Nyinyi mkiringa hapo hivyo ni ile kikombe yenu ya umbwakni. Sisi tulikuwa
Ai.
Kikombe ya uji.
tushasema sisi hatuna shida na nini zingine, league zingine.
Aki watu, ai, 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 ai.
Sisi tunataka Premier. Period. That's what we're concentrating about.
Amerudi.
Hajarudi bado.
Amerudi.
Kauzuni kameingia.
Hajarudi.
Ya.
No, ni haya kwa sababu ya vitu. Yani people
Shix amesema.
But it's true.
sisi we win.
But eh?
We win.
Hiyo kikombe inaitwa aje mpaka wale sijaweza kuipronounce?
Hiyo yao Carabao.
Carabao, Karaboa, Carabao.
Iliwahi kombe ya uji. Ile base walikuwa na protest vitu ni cheap, inauzwa 150. Uliona?
Ah.
Inauzwa 150 shillings. Sasa wanatuingia hapa.
Ya watu wako na hate.
Kikombe ya 500 grams.
Ra.
500 grams.
Hate.
500 grams wadau, hata haijafika kilo moja.
Ai, na ni kikombe ya kuringiwa.
Iwezi yako kwa ratili.
Ituo ni okete katera tili hawa.
Ipime sukari.
But unajua wanafurahia tu, at least wanasema wana cup.
Tuko nayo bana.
Imagine
There's a cup.
Silverware tumekosa kwa hiyo trophy cabinet.
tukipiga sikia, tukipiga Leeds, eh? Tukipiga Leeds Shix.
Yes.
Tukipiga Leeds. Man City ipigwe. Next game Man City inacheza na Liverpool.
Yes. Yes.
Si ndio? Next game Arsenal inacheza na Leeds. Sasa hii Man City iko nyuma ya Arsenal na 8 points.
True.
Wasipopiga Liverpool, okay?
Yes.
Arsenal ipige Leeds, tunaenda juu ya Man City na 11 points. Games zikiwa zimebakia 9. Where is Arsenal going to lose 5 games
There's no way.
in 9? Ati to lose game 5, Man City ndio itufikie.
Aya, let me
Because
Ndio tufikie itakuwa
ask you a
you see right
chini.
question.
now, Willis, you see right now, Man City right now does not have a margin of error.
Let me ask you a question.
Right now, to the end of the season, Man City hawana margin of error.
Yeah.
They have to be perfect. No draw, no loss. You have to win every game for you to catch up with Arsenal.
Ni wins.
Si ndio? Imagine they are sahi tuko 8 points above them. Tuende 11 points above them. Pakia mbakia game 9. So in a possible 9 games, can we really lose 5 games out of 9?
No way. No way. Na chanza
The entire season tume lose game 3.
Unajua Fulham pia alikuwa najua wamefika semifinals ama ni finals, semifinals. Hawakujua katika dakika 72 maji yatakuwa yamezidi unga.
Red card itatokea.
Nakwambia anything can happen.
Nataka ujue that anything happening, Arsenal imejipanga.
Wapi na nini?
Sikiza niwaambie kitu. Thomas Partey amerudi Ghana. Si ndio? Mliona? Amerudi Ghana kucheza international. Si ndio? Arsenal imetuma physiotherapist wa Arsenal. Ule anasimamiaga kila kijana. Ameenda Ghana na Thomas Partey. Like yo, huyu kijana akiumia ni wewe.
follow our ninja.
Aki complain muscle imestrain kidogo hivi, arudi London. That is how much Arsenal imejitolea na hii ligi. Imagine the Arsenal physiotherapist is in Ghana right now. He went with Thomas Partey, walishuka na yeye ndege, like amekuja kumguard. Juu hiyo federation ya Ghana inachezesha kwa kijana akiwa na injury. Anasema mimi nimeumia, unaambia unaringa wewe. Twende sasa na yeye.
Ingia kwa game.
Huyo akipima, unajua akipima.
Bakmelika bakmendua.
Yes, akipima amepima amesema kijana ameumia.
Bana ojoga bwana munanikera.
And now by the way, Chelsea under Mourinho did that to Michael Essien.
Ai.
Do you remember? Michael Essien alienda kuchezea Ghana game ya kwanza akaumia. Game ya pili ati wanazuba nini? Nakwambia physiotherapist wa Chelsea alisema huyu kijana hachezi. He is going back to the UK. He is injured. Essien akapandishwa ndege. Thomas Partey is going to happen the same. Ghana will not ruin our chances of winning the league after 20 years.
Thomas Partey no first of all atena hapo akanyagwe nging out for 5 weeks. That's going to happen.
Kuna roho mbaya.
Those 5 games you're saying itaishia hivyo.
Uko na roho mbaya.
Wasi nilikwambia mshinde hiyo Carabao yenu.
Just the same way niliona Rashford akishika mguu karibu niingie kwa hiyo screen.
Useme ni nini?
Hey, nilikuwa nikadhani mimi ule alikuwa anaitwa nani wa kuombea watu, wacha nisitaje jina yake, naweza chapa na radi.
What is this?
Ule mwenye alikuwa anakuambia touch the screen with me and the Holy Ghost shall transmit from where I am to where you are. Nilikuwa naenda kushika hiyo screen sema receive Father, this is life. The effective fervent prayer of a righteous man availeth much. Nilikuwa naenda kusema hivyo. Yaani nilisikia ni kama mtu amenifinya kwa koo huku that Rashford anajishika mguu alafu anasimama na limp hivi.
I swear.
Nikasema Rashi! Unakumbuka World Cup?
Eh.
When we were in the World Cup I was supporting Senegal. So na record hivi footage asema oh kuna subs na mkiwa niko hapo oh Senegal. Oh nikazoom hivi niko na Rashford. Nikasema hey, Rashi! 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 Hadi wazungu wakatana wakaniambia hey, I thought you were in Senegal.
Okay, rada si ulikuwa wa Senegal.
I'm like, do I look like I'm in Senegal?
Umebadilika tena.
I'm in Qatar. Better talk to somebody. Anyway.
Me give up.
Anyway, but so as I was telling you, huyo kijana tunamguard
I can't.
Thomas Partey.
Thomas Partey because that boy has
So but mko pia na Jorginho,
but yes,
Jorginho.
Jorginho.
that one Jorginho is Italian.
Na mko na Zinchenko.
Zinchenko bro, hata tukue na nani, sikia, hata tukue na nani.
Na mko na the Jesus is back.
Jesus.
Squad iko tu sawa.
My friend, have you seen Thomas Partey playing football? Unaona Yaya Toure. Yaya Toure alisema right now he goes to the Emirates to watch Thomas Partey play football. Now Yaya Toure was the best midfielder of his time. Just that he was African, they could not give him the praise. Just like they can't do to Thomas Partey because he's African. Unaona? Yani ule boy ana dictate game. Anaingia kwa ground anaamua sasa mtakimbia, sasa mta slow down. Na hakuna kitu opposition inaweza do about it. Unaona, ukifika hiyo level, like Casemiro was like that at some point, and I believe he can still pick that at United. That ange decide sasa tunakimbia. Team zote mbili zinaanza kukimbia. Ana decide game itulie. Unaget mtu ana dictate pace ya game. That is what Thomas Partey is doing for Arsenal right now. You lose that man, you lose Odegaard, you finished. Na hiyo hatukubali.
That's what I'm telling you. Be careful.
Hiyo hatukubali kama mbaya mbaya.
Be careful. Kuna Haaland, kuna bookmakers. What a field
Haaland kitu alinifurahisha nayo, Haaland aliinterview akasema, "I did not come to England to win the Premier League." Alisema, "Man City did not bring me here to win the Premier League.
ilikuwa ya Champions League
I was brought here for the Champions League." Meaning, you see, there's a time kijana anaweza ongea usome coach wake. Kitu coach anasemaga kwa changing room. So kijana aliongea kitu coach usema that wewe umekuja hapa kushinda Champions League. Na ndo hata time alikuwa anataka kufutwa job huyu coach wa Man City akaongezewa 2 years. Si alitisha striker. Alisema siwezi shinda, nashinda ligi but champion mimi utolewa juu sifungangi bao finali. Unaget, nipeeni striker, akapewa Haaland. So sasa akili yake iko wapi? Champions League.
Champions.
Ako na game ngumu sana kwa draw ya Champe. I think tushafika hapo, si ndio?
against Bayern. Yeah.
Anacheza na Bayern Munich. He is going to play Bayern home and away, then play Arsenal.
Hey.
Na bado hapo acheze na Sheffield kwa semifinal ya FA.
Hey.
Do you think this month of April, this month of April, this month of April, Guardiola is playing 9 games in this month of April.
That's why I'm saying it is better. This is what I'm saying. It is good for them.
Wanacheza 9 games.
It is good for Man City.
Yes.
Wachane na hii FA. Wawache hiyo Sheffield wakanyage. Sisi tukanyage Brighton Hove Albion. Tuende pale kwenye finale.
Umeona Brighton wanacheza?
Tushinde FA. By the way, tukishinda FA, mimi nitawachia. Sawa, take Premier League. We have 2 trophies.
Yes. Okay. What about the
Yes.
So uko sawa.
Europa?
And Europa we can also win. So we'll have a treble and you have one. You know, we need something for banter.
Yes, that's true.
You know? You can't just be out tumeshinda Premier League. Nikasema na sisi tuko na trophy tatu. We have a treble. Yeah?
But not the Premier League.
Na wanyita.
Mmeshinda vitu zote but not the Premier League.
The Premier League tumesha, we have it 19 times in our locker pale. Nyinyi shindeni, catch up.
Okay.
Catch up.
Ile siku mtakuwa na moja ya gold, mtatuongelesha.
Eh, sawa.
Nyinyi.
Ah.
The day you have a golden trophy, you will talk to us. You don't know how it feels to win a league unbeaten.
Talk to us.
Hamutawahi jua hiyo.
Speaking of champions, guys, hii story ya nani?
Yes.
That was one time.
Chelsea na Real.
Huh?
Speaking of champions, Chelsea na Real.
The one and only time. Yes.
Real, what is happening at Real? Because the Don Carlos, what's happening?
My thinking is this, eh? Ancelotti haja decide kama timu yake ni ya wazee ama ya vijana.
Ouch.
Haja decide. He's playing. You look at this El Clasico. Mid yake ilikuwa na Toni Kroos, Luka Modric na Camavinga. Si ndio? Of course umekilio kijana. Luka Modric will not run. Toni Kroos will not run. Unajua ukienda kucheza ball na wazae, wazae wakimbiagi. Lakini game inakuwaga very fast. Unashangaa nini happen? So what happens? It's the ball. The ball goes very fast. Ako hapa and they are very good in ball control. Unaona eh? Anapiga pass ya 20 meters. Pa before utembee kutoka mpaka 20 meters, ishapigwa kwa mtu mwingine. So una feel ball inaenda mbio na wazae hawa move.
Unaona, wanakuchezea a fast moving ball. Hao wenyewe hawa move. That is kama unacheza na wazee. Ukicheza na vijana kama Arsenal, they run. Una get, you have to catch up, wanakimbia na ball ikiwa kwa mguu. So now Real Madrid iko hivyo. Iko na wazee na vijana wamemixiwa. So hawaja decide, are we playing hiyo ball ya ikimbie ball yenyewe ama sisi tukimbie? Si ndio? Because Vinicius wants to run. Ni kijana mdogo. So now Benzema ni mzee. Usingoje Benzema akimbie game 90 minutes, haezi. Toni Kroos cannot run for 90 minutes. Same with Luka Modric. Unaona? Saa hii Real ukishika tu ublock path ya ball ya Vinicius, umewaua. Juu they are depending on Vinicius apeleke ball kwa wing across it to Benzema. Nobody else is carrying the ball.
Okay. Yes.
Unaona? So if you block Vinicius from moving the ball, umekill Real Madrid. I'm sure hata Potter anaona what is happening in this El Clasico. Sahii Real iko 12 points behind Barcelona kwa La Liga. 12 points with 30 points to go. Unaona, eh? 10 games to go. Hiyo si ligi imeenda huko tayari. Wa forget. Champions League, Ancelotti of course knows how to win it. But kuna kitu nataka mjue, Chelsea inashindanga Champions League ikiwa na new managers. Manager mwenye, angalia Di Matteo alichukuanga squad katikati, si ndio? Akashinda nao Champions League. Angalia Potter alichukua squad ya Lampard.
Na Tuchel.
Si ndio? Si ni Tuchel sasa alichukua squad ya Lampard akashinda nayo ligi. Katikati ya ligi, kumbuka Lampard akifutwa kazi. Si ndio? Potter, Tuchel akakuja akachukua akashinda nayo ligi. Huyu Potter amechukua squad ya Tuchel katikati. Amepewa Real na wao ndo team ya England hupiga Real. They have a chance if they can capitalize on it.
But another team that inaingia hapo hivyo na watu waoni sana katika nini Darubits ni Napoli.
Darubit. Yes.
Hawa watu wanafinya game bwana.
Kuna kijana anaitwa Victor Osimhen Napoli.
Ule mwenye tunataka kununua.
And he is, alafu kitu inaniuma ni Mnigeria.
Fada.
Vijana wa Nigeria washachezea Manchester, kina Odion Ighalo wanamsupport. Amemwambia kuja England bro, ndio uchezee Manchester United.
Yes.
Na yeye kwa interview yako anaongea, huyu kijana ningekuwa agent wake ningemnyima kuongea kwa press. Imagine huko Naples it has become so serious. Ukienda kwa supermarket, keki yeye hucheza na mask, amevaa kitu hivi. Kuna cartoon inavaaga mask hivi, inaitwa hiyo cartoon?
Batman ama nani?
There's another one,
Birdman.
Hizo tu kitu tu ya watu
Ben 10.
Hold up, rewind selector, please.
inakaga.
Let us hold up, turn it up a notch and rewind.
Hola, hola.
Let's pull it back and pull it back to Shix, who I said Ben 10.
She said what?
Ladies and gentlemen.
I don't know. I'm just guessing.
Wow, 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 wow.
I'm guessing. Ah! Whatevs, man. Whatevs.
Hey, yeah, man.
Ah.
Kuna hiyo kitu.
Ah.
Aki mtu anikatie hiyo nini hiyo part.
Ah, come. The Butini.
Yeah. We more fire.
Hey, okay. Yes, Ben 10. Let's go with Ben 10.
Hiyo kitu wewe nyinyi mnakaa kama mnajua hiyo kitu wadau.
I don't even think the other one has a mask.
Cartoon fulani inakuwa ya green.
Oh, Green Lantern.
Inaitwa what, Green Lantern?
Wewe sema ukiwa huko.
Si ndio?
Green Lantern, eh.
Inavanga hivi kitu fulani hivi.
Yes.
So Osimhen huvaa hiyo kitu akicheza ball. Unaona eh? Sasa huko Naples kwa ma supermarket everywhere ukienda kubuy keki imevalishwa hiyo kitu. For, yani in honor of this boy. That is how much watu wamempenda huko. Walienda kucheza na timu nyingine ya Germany Champions League round of 16. Nakwambia kuliaka moto before game. Kwa huko kwa streets polisi wamepigana na raia, raia wamekuwa hooligans. Wanavuruga wote wamevaa hiyo kitu ya uchali. Ameingia kwa grao. Eh? Yaani kufunga kwake has become a norm. Hata struggle anashika ball tu anafunga. If I were him, I'd want to stay at Napoli for another season and become a legend like
Koulibaly.
Maradona. Unaona? Nibaki na jina yangu unajua kiwanja ya Napoli litaka Maradona. Una get? So vitu kaa hizo. But sasa he wants to come to England where he'll pay more tax. He want to get the money he's getting in Italy. Yes, he'll get the exposure. Ball ya Manchester inaweza mkataa.
Haiwezi.
Utaget? But akicheza alongside Rashford, at least acha come ndio pia kuwe na competition kwa Premier League. Because if Arsenal starts dominating the Premier League all through without competition, itabo. Kujeni ndo mtukopee competition.
Anya, these people are just so nini.
Take him. But Napoli has never qualified for the Champions League quarter final. This time round they have come here unbeaten to the quarter final. You see?
We.
They have what it takes to go to the final and maybe even win it. Na hiyo ligi ya Italy sisi we dharau, but kwa quarter final out of 8 teams wako na timu tatu.
Ri.
Napoli, Inter Milan, AC Milan. Imagine England tuko na Man City na Chelsea. Spain Timu ni moja pekee, Real Madrid. Hiyo ingine ni ya Portugal, Benfica. Imagine. Wala watu si it's a thing of one.
Tough thing. Haya.
So Chelsea vile tumesema ligi namba 10 imewagandia.
So
They try to yani the more things change, the more things remain the same.
Yes.
Wako namba 10 na hawatoki namba 10. Wakubali tu.
na watoki.
Tua nimewagandia.
Na tukiwabanta wakubali tumewabanta. Washinde
Hai.
Wakienda sana ni 11.
Champions League. Yes, that's true.
But wakininingi huku kwa Premier League wana focus pale kwa champe.
But by the guys, do you know Premier League? Do you know Premier League? Yes, watch our focus huko. Maybe itawasaidia.
Kila mtu ako na kwenye anafokasia.
Okay.
Right?
Nyinyi mna focus
Si hata nyuma focus ya FA.
Si of course ours is obvious.
It's Premier League, my friend.
Si ni Premier, nyi si mko kwa FA.
Yeah.
FA na Europa.
Wacha na Europa kwanza.
Europa, hiyo Europa mna meet na Juventus if
Stick to
What is a
you win.
FA.
Juventus? Pogba has not even kicked a ball tangu 1962.
And they have been winning without Pogba.
Huh?
They have been winning without him.
But then Pogba formation yake?
But have they met Manu?
Pogba, vijana wengi wa France, mimi sijui wako na indiscipline kwa nini. Ki Pogba indiscipline yake na mimi this one goes beyond football. I think ilikuwa inaitwa Mino Raiola.
Yes. The agent.
The death of that man, the death of that man has affected his players. Una get? Juu look at every player mwenye ako na indiscipline issues sahi. Anza hata na Ronaldo, endea Pogba. Ukitaja taja vijana wenye huu msele kwa agent wao, kuna vitu hazigo right now sahi. Una get? I think inaweza kuwa imewaffect na we. Juu msele alikuwa gana, in fact mtu na Zlatan ni juu ya injury. Unaona? Sorry. Zlatan ni juu ya injury. Ndio maana kuja kuwa na hizi mascandal.
Alikuwa wa Haaland pia.
Yeah. Haaland I think baba yake ndio agent wake sahi.
Oh.
Una get? But unaona kitu kama hiyo mimi na feel ina affect hawa vijana. Juu wote wana misbehave. Pogba ametoka injury, hakuji team meeting. Huko nini? They want to sell him now. At his age, I think ataenda tu America.
To who?
Juu hawezi rudi England. Ama aende tu France akapigie PSG. Juu huko bado kimeumana PSG, watu wana demonstrate against Messi. Umeona France wamefanya Mbappe captain.
Bwana.
Hiyo kitu watu wanaongea vibaya, but mimi naona iko sawa. Unaona?
Mbona watu wanaongea mbaya?
Because he's indisciplined. That Mbappe boy is very arrogant.
Mbappe is indisciplined.
He is very arrogant.
But if he knows he's good, why not?
Yes. So that's the point. Unaona kitu, huyo kijana ni myoung. Si ndio? Ana turn 24. Watu wanashangaa mbona Deschamps amempatia armband. Look at Sir Alex Ferguson. He went and got Rooney a wife. I told him, Buda utaoa pale imefika.
Pende usipende.
Bob Marley alitafutioga bibi. Unaona eh? Na Chris Blackwell. Akamwambia sasa Buda, for you to be responsible you'll marry this woman Rita Marley.
Tame the lion.
Alichukua bibi ya mtu mwingine. Unajua Rita Marley was married to someone else. Wakamchukua akamletea Bob. This is your wife from today. Unaona? Nikiwa class 7, mimi nilikuwa na, by the way, mimi wadau, mimi sijaipenda shule.
Hey.
Mimi nilikuwa nachukia chuo, sikuwa naenda shule. Unaona? Head teacher kwa Mrs. Wambua alinichukua nikiwa class 7 akanifanya timekeeper wa shule. Aliniambia, if you don't ring this bell nothing will happen in this school. Umesikia? Any day. Hii firimbi kama haijalia hakuna mwalimu anaenda wa class ama anatoka lesson. Unajua aliniambia mimi ndo nilianza kwenda shule. Jesus ndadu, I have to ring that bell. Na alisema isiwahi guswa na mtu mwingine.
Well, they attempted the same with me for class 5. They tried to make me a prefect so that to reduce my what I call vocal prowess. They call it noise. However, it failed miserably. Yeah, yes, because now I have the power.
Even got louder.
Yeah, I showed them. I showed them what it means. Because my argument is, ni Waswahili ndo walikuja wakaharibu kitu. Wanasema piga kelele. It denotes kelele ni kitu mbaya. The English said make noise. It's an art. You make. Okay? I don't know if you get it.
Hey.
I get you.
Very bad.
Kuna kijana fulani alikuwa, acha tusirudi kwa shule.
It is well. Tusiende huko.
Tusikae kwa shule.
Anyway, AOB before we wind up, guys, which is now mental health, right?
Right on. Yes.
So vitu mob sana zinafanyika E-town manzejo, and the recent case being RIP Jeff, right? Inasumbua sana, which inafanya manze mavijana, I think penye imefika, I don't even know whether guidance and counseling is important anymore, ama inafaa kufanywa, ama, because I honestly do not understand what is not happening. Mi siget. Sijui mtu anafaa kuongeleshwa design gani, ama ni mtu ajiongee aseme na mapema, because I think guys are living, when they're living a lie.
Yeah.
Most people are living a lie.
Hawasemi ni nini ina happen, hawasemi kivyangu kama me, I'm not living my true self, you know? So if I'm not, then inabidi saa tena nimeeka act haiko, na nikieka hiyo act haiko, the more nitaendelea kuzama. So I think it's about time guys just became real. Kuwa real in the sense that mtu anakuona na ataweza kukuguide na chenye unafanya. Hivyo ndivyo naweza sema, because hii kujificha, man, inakuwa, na by kujificha I don't mean anything to do with, yeah, you understand, right?
We get you.
Yeah, man.
I'm just saying, be guy, ongea. If kuna kitu una feel inakumaliza, ongea. Just try. Tafuta. Be you. Don't be someone else. Be you. In short, just be you. Do you. Usingoje mtu akwambie fanya hivi na fanya. Do you. But at least mtu anajua the real you.
That's true.
Be the real you. Mtu, don't be fake. Hii kuwa fake inafanya watu wanajiumiza hii town bana. Hivyo tu ndivyo naweza sema.
More life. Mimi nataka kuambia watu kitu nafanya saa hii. Know your value and stick by it. Na usiogope. Even if people gang against you, they'll never take your value away. Unaona? Stand, make a decision and stand by it. Wacha watu waongee, wacha watu waseme zile vitu wanataka kusema. Wacha waseme umegrow, umemea pembe and a whole heap of things. But if truly you know you're fighting for yourself, because for me to come fight for you, I can only join you. I cannot come start your fight.
Ni support.
It won't be your cause. Unajua, I can only come support a cause that you started.
Yeah.
Una get anyone here out here, if today Willis has an issue, he'll start fighting against that issue, then we shall join in and champion for his cause. Sio sisi to come tuanze kufightia cause yake. Unaona? So take up that fight that you think you need to have and start fighting it. Then people that are of like mind or people that believe in your cause shall join in and help you. And when others join in trying to bring you down, you cut them off. You do not let them in your band. Okay? Stand for what you believe in. If you think this is your worth and you're asking for it, go for it. Sawa sawa? Ni hayo tu.
Good thing.
Yeah, man. Well, I guess there's something I read this week that challenged me a little, actually a lot. And somebody was talking about how so they were talking about, it's called Leading the Revolution, a book by Gary Hamel, shared by one of my mentors in the field, Peter Opondo. He shared an excerpt from the book. So I went and found the book, and it's actually a very interesting read. So they talked about, just to borrow all your points, where ya kujisema and being true to who you are and also knowing your value. And I'm so happy that it's like in sync that I'm going to use Shix for the example. Motorola back in the day was faced with a chance to transform, to move into what would be a bit of the digital age, or the beginning of the digital age, and the internet and away from QWERTY and all those kind of keyboards, and just to change their model of business. But wakasleki kidogo, wakasleki kidogo sana. And during that time, there was somebody in another office who knew their value na alikuwa anajisema. That office, that company used to make boots. You know hizi boots zenye Shix amevaa? They used to make this kind of boots, actually, the winter-ish boots, right? Because of course, huku ni baridi. They used to make these boots. But they picked that idea that Motorola refused, and they became a giant in the space. Do you want to know what company that was?
Which company, bruh?
Nokia actually used to make boots
Wow.
before. And so that the author argues that do not procrastinate so much, especially when you know your value and you know who you are, and you're in a space where unajua that you need to make certain moves. If you procrastinate, you cannot afford. By that time, he said, for them, taking a year, falling back 1 year cost them. Until today, Motorola is playing catch up. Nokia also, further down the line, didn't want to progress. The Samsungs and the iPhones came and took over. So, but and for between Motorola and Nokia, it was a year. Between Nokia and the rest, it was literally months, because for iPhone, they launched their products every nine or so months, let's say, every September. So basically, like wanasema, in the way things are moving right now, you can't afford To sit back because at you are afraid what will people think, what will people do, because you are people pleasing. If you know your value, if you, first of all, you begin where Shix was saying, you begin by knowing yourself, knowing your worth, kujiongea, making sure you're sorted out mentally, comfortable in yourself, in your skin, in your abilities, and also not living a fake life, knowing that these are my problems, these are my flaws, and this is what I need to do to fix it. I'm not living beyond your means, etc. It's a whole lot of a process to get there fast. But also once you get there now, you know your value, that I've done the work, I am doing the work. Sometimes I am the work. Then you make a move. T.D. Jakes, while speaking to Stephen Furtick, says, and I'll say this, the next time God gives you an opportunity to move, take it. Yeah.
More life thing.
Yep.
Wagwan. Leo man.
Eh?
Anyway.
Ningetaka. Bana hapa.
Imegonga ndipo because anyway, yeah.
Doge.
Unajua huko Jamaica media house kubwa inaitwa VP Records.
So,
VP Records.
VP Records. It's Vincent and Patricia. Walishikanaga tu. Tushamaliza show? Ama tunaendelea? Okay.
Oh, peace and love.
Oh, it's been real, guys.
Wacha sisi tuendelee
Oh, one people, more
Wagwan.
hapa hivi.
life.
Tunawapenda. Yeah, hata sisi tutaanza Njoga and
Amazingness.
Tumeanza udaku out here.
Raburu.
Kulikuwa na studio, the major studio huko ilikuwa moja, ilikuwa inaitwa Studio One.
Tumemurders? Okay.
Ndio ilikuwa na produce wasanii wote wa big. So unajua zamani ilikuwa ni